Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka nizungumze na wewe kitu kimoja cha msingi sana ambacho Wakristo wengi hawajakigundua. Hawajagundua faida ya kuwa na Roho Mtakatifu kwenye maisha ya kawaida, kwa sababu Biblia inasema hivi, ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, kitu cha kwanza nataka nikuonyeshe, power of the Holy Spirit has no limit in a place. Maana kuna nguvu ambayo Mungu anaiachilia ndani yako kupitia Roho Mtakatifu, haufungwi na eneo lolote. Eneo lolote utakaloenda utafanikiwa. Ndio maana maandiko yanasema kila mlipokanyaga mmepewa. Kwa nini? Kwa sababu kingdom of God, dominion of God ina overcome pale, ina take over pale. Kwa sababu gani? Unaye Roho Mtakatifu ndani yako na yeye ana nguvu. Sasa faida ya kwanza ya kuwa na Roho wa Mungu, anaachilia nguvu ambayo itakufanya uweze kuvuka kila aina ya mipaka, kila aina ya maeneo. Biblia inasema utakuwa shahidi, nanyi mtakuwa mashahidi wangu kutoka Yerusalemu, Uyahudi hata mwisho wa nchi. Maana yake katika eneo lolote duniani unaweza ukaenda na ukafanikiwa kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Kwenye eneo lolote duniani, haijalishi wanasema hii eneo lina wachawi, lina nguvu ya giza, ile kwa sababu una Roho wa Mungu ndani yako, ramatosia, hakuna nguvu ya giza inayoweza kukuzidi, hakuna nguvu za kuzimu zinaweza kukuzidi, kwa sababu the anointing of the Holy Spirit, it is upon you.
I bring my praise, I bring my praise to you.
The Spirit of God is pour the anointing on you in everything and everywhere. Unapokuwa, unapokanyaga, na yoyote utakayekutana naye lazima wewe uwe juu yake. Kwa nini? Kwa sababu una mafuta ya kifalme, una mafuta ya kiungu. Ukisoma maandiko kwenye kitabu Warumi sura ya 8 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. Listen, point ya kwanza ni kwamba Roho wa Mungu anakaa ndani yako. Anayekaa ndani yako, huyo Roho wa Mungu ana nguvu ya kukufanya ufike kwenye maeneo yote. Sasa nataka nikuonyeshe mpaka eneo linaloitwa mauti, mpaka eneo linaloitwa magonjwa, mpaka eneo linaloitwa shida, mpaka eneo linaloitwa umaskini, Roho Mtakatifu ana nguvu ya kuzidi. Kwa nini? Anapokaa ndani yako, mauti haiwezi kuwa juu yako, kwa sababu yeye ana nguvu ya kushinda mauti, kwa sababu yeye ana nguvu ya kushinda umaskini, kwa sababu yeye ana nguvu ya kushinda kila nguvu yoyote ya giza kwenye maisha yako. Sasa ni hatari sana mtumishi wa Mungu au mtu wa Mungu ukiwa na Roho wa Mungu alafu roho ya umaskini ikikushikilia. Sijasema mapenzi ya Mungu, wakati mwingine Mungu anakupitisha kwenye hali ya chini ya maisha ili kukufunza. Naelewa hilo jambo, nalitambua vizuri, lakini kuna kitu kinaitwa spirit of poverty, kuna kitu kinaitwa spirit of sickness, kuna spirit of setback, kuna spirit ambazo zinakufuatilia kwenye maisha, zina release their power, zina release nguvu yake. Sasa Mungu akaona aachilie strong spirit of God, I mean spirit, Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu ambaye ndani yake ana nguvu ya kushinda nguvu zote za giza. Unajua Yesu alikuwa na akili na alikuwa anaelewa vizuri sana aliposema ninamwagiza Roho Mtakatifu aje. Huyo Roho wa Mungu anapokuja kwenye maisha ya kwako, anapokuja kwenye maisha ya kwako anakuja na nguvu. Kwa nini? Yesu alijua kabisa anatuweka katikati ya mbwa mwitu, sisi tukiwa nini? Kondoo. Hiyo nguvu ipo ndani yako. Pale Roho Mungu anapoingia ndani yako, mauti haitakushinda, magonjwa hayatakushinda, umaskini hautakushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu una Roho wa Mungu. Sio kwa sababu unaenda kanisani, sio kwa sababu unafunga, sio kwa sababu unaomba. Kornelio alifanya hivyo vitu, lakini alikosa nguvu. Alikuwa tajiri, alikuwa na kitu, alikuwa anatoa sadaka, anafanya, lakini kuna nguvu alikosa. Alikosa nguvu gani? Kwa sababu alikuwa hana Roho Mtakatifu. Mitume walikuwa na Yesu, waliishi na Yesu, lakini kuna mahali, kuna wakati walishindwa kukemea pepo kwa sababu power of the Spirit of God haikuwa ndani yao. Ukisoma maandiko, Yesu, Roho Mungu alishuka juu yake na yeye ndo akamsaidia. Ndio maana hata alipoambiwa unatoa pepo kwa mkuu wa pepo, akakasirika, akasema kama kuna dhambi wanadamu watasamehewa, lakini dhambi hii ya kumkufuru Roho wa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu alisema anatoa pepo kwa nguvu. Hata upepo wa baharini ukamtii, hata mazingira na maisha ya kawaida akafanya nini? Yakamtii. Alipokutana magonjwa, magonjwa akaondoka, kwa sababu kulikuwa kuna power of the Spirit of God. Shida zikakimbia kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ya Mungu. Hiyo nguvu alipata wapi? Alipata kutoka kwa Roho Mtakatifu. Tafute Roho Mtakatifu. Funga, muombe Mungu, tafuta Roho wa Mungu. Unaweza ukaenda kanisani, unaweza ukafanya vitu vingi, ukawa mtumishi wa Mungu na ukasema wewe ni Mkristo, lakini ndani yako sio Mkristo kwa sababu hakuna Roho wa Mungu ndani yako. Funga, muombe Mungu, tafuta Roho wa Mungu.